Sasa niachane na sadaka kidogo, niguse tena habari ya kifungo. Hapo ni mahala pa maana sana, alafu tuingie kwenye maombi. Kila kifungo namba moja, uelewe umewekwa chini ya uangalizi. Kifungo ni kuwekwa chini ya uangalizi. Kiswahili kizuri sana cha Mbagala kanisani kwa baba wangu wa kiroho tunaita kizuiani, kizuizini. Unawekwa kizuizini, unawekwa chini ya uangalizi. Tena uandike vizuri, unawekwa chini ya uangalizi katili, sio uangalizi unataka koka samani, ila utaenda dukani, ila ukitaka koka tutakupa. Chini ya uangalizi katili. Ukitaka koka utaletewa maji ya chumvi. Chini ya uangalizi katili, katili mno, ni kuwekwa chini ya uangalizi katili. Namba mbili, tunapozungumza kifungo, namba mbili simple tu kabisa, nisifanye mambo yako kuwa magumu, sio? Ni hali ya kutumikishwa kinyume na matakwa au na uhuru wako. Ni hali ya kutumikishwa kinyume na matakwa au uhuru wako. Imetosha Yesu. Nasema imetosha Yesu. Nasema imetosha kanisa. Yale mateso tuliteseka, nasema imetosha kwa jina la Yesu. Dharau zao imetosha. Unatumikishwa. Mungu si akupe nyumba yako? Mungu akupe na ya pili, si ni sawa? Akipenda akupe na ya tatu. Mimi najua kukaa chini ya nyumba ya kupangishwa, najua kutukanwa. Na baba mwenye nyumba aliwahi kupataga mmoja katili, akaanza kuniingizia vyumba vyake wakati sijatoka. Anasema toa, unatoa lini mtumishi? Naambia natoa, kuna hela nasubiri kidogo muujiza. Anasema unatoa lini? Akaanza kuingiza vitu. Maana nakwambia mwenzako alishalipa hela, tafuta pa kwenda upeleka vitu kanisani. Kinyume na unavyotaka, kinyume na uhuru wako. Tunaenda sawa sawa. Lakini hiyo neno nilitaka nijikaze nisiseme, lakini inabidi niseme tena ili ingie kwenye mishipa yako. Unapokuwa kifungoni, kifo na kifungo vinafanana. Kifo si uko kama kaburini, hauna uhuru. Kifungo hivyo hivyo. Tunaenda sawa sawa. Unatengwa na mema. Mfungwa hawezi sema naam na kuangalia Manchester inacheza leo na Arsenal. Manchester na Arsenal unadharau. Pale ni saa 12, mechi inachezwa saa 4 usiku, saa hiyo kitu. Saa 12 wote mmelala, mmekula kimya. Unatengwa na mema. Kifungo ni hali ya kutengwa na mema. Unajua Mungu, si upo kwenye kifungo. Unasema nitamani kuongea na mtoto wangu yule wa kwanza alizaa. Unaambia samani, hii ni jela. Kuna siku ya kumwangalia labda Jumamosi au mwisho wa mwezi. Unatengwa na mema. Unatengwa na watu wako wa maana. Naongea kifungo. Nyie watu sitaki kukaa hapa. Mahala nataka ni hapa panne. Sasa kuna aina kuu mbili za vifungo, nisaidie kuandika. Nisaidie kuandika. Sitaki kukaa na cha Mungu, nataka nikakae na cha shetani tukifyatue kwa damu ya Yesu. Kuna aina mbili kuu za vifungo. Cha kwanza ni kifungo cha kimungu. Mungu anafunga watu. Andika pale kidogo nikusaidie. Ni kifungo cha kiungu. Mungu, ukiandika sentence andika vizuri hivi. Nisaidie media wasaidie kuandika hii sentence wa copy. Mungu anaweza funga mtu wake lakini kwa muda. Usiandike shetani anafunga milele. Mungu ni wa upendo. Kifungo cha kimungu ni kifungo kinakuwa kwa muda maalum sana. Ukishaandika hiyo mkato nitakupatia maandiko kama manne, usiogope. Kifungo cha kimungu naelezea. Kifungo cha kimungu kitakuwa na sifa au na tabia zifuatazo. Ile utajua ni cha kimungu. Tunaenda sawa sawa. Namba moja, kifungo cha kimungu kiko na mlango wa kutokea. Nasema kiko na mlango wa kutokea. Na leo naona ni mlango wako wa kutokea. Na wiki hii ni mlango wako wa kutokea. Nasema hutakaa pale milele. Nasema kuna mlango wa kutokea. Wakorinto sura ya 10. Wakorinto sura ya 10 mstari wake wa 13.
Wakorinto ngapi? Wewe andika. Mimi najua sana ninachokifanya. Haleluya. Najua ninachokifanya. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Jaribu aliwapata nyie, lakini ni desturi, si ndio? Haya, tuseme nini kwa habari ya mwanzo? Mwanzo. Kwa hiyo nimesema Mungu anaweka mlango wa kutokea, si ni sawa? Tabia ya pili ya kifungo cha kimungu. Hii ni kibibilia, lazima tuwezi ningesema simama fyatua. Sasa lazima nikupe shule kidogo. Hii kifungo ya kimungu inaachiliwa neema maalum. Mungu hakuachi hivi kaka, anakupatia na neema. Neema ni hali ya uwezesho. Wale wakati wengine wanashindwa, wewe unasikia unapenya, unabebwa. Na wanakuuliza ulishindaje? Anasema na mimi sijui nini kilitokea. Anakuambia ilikuwaje, mbona wenzako ndoa kama hii tunasikia kufa? Anasema mimi nampenda mume wangu na navumilia. Ulivukaje vukaje yule dada, mbona kama ni moto, lakini ni mke wangu mpenzi na tunapendana. Na huu ni mwaka wa 27. Ni inaitwa neema. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 9, Paulo wakati analia, Mungu nitoe kwenye kifungo hiki, toa mwiba Yesu, anamwambia neema yangu ya kutosha. Na kuombea neema ikubebe kwa jina la Yesu. Nasema neema ya Bwana ikubebe kwa jina la Yesu. Nasema neema ya Bwana ikubebe kwa jina la Yesu. Wakati wao wanakimbia, wewe upenye katika jina la Yesu. Wakati wao hawaoni njia, bahari ipasuke mbele yako kwa jina la Yesu. Amina. Inabeba neema. Kifungo vile Mungu anakufunga, namba 3, itakupatia amani ya Kristo ambayo wengine hawana. Amani yangu nitoavyo ni tofauti na ulimwengu unavyotoa. Amani yangu nitoavyo ni tofauti na ulimwengu inavyotoa. Amani ya Kristo haiharibiwi na mazingira. Kitabu cha Yohana 14:27 anasema amani yangu ni wapayo, si kama ulimwengu unatoa. Ifungo Mungu anaachia ukipitie. Hicho kikombe Mungu anapatia ukinywee, anakupatia amani. Mzee Isaac babangu, mchungaji wetu, kiongozi, rafiki yetu, baba yetu mzuri wa viwango. Wakati uko kwenye chini ya mti, kuna watu wako kwenye gorofa la kiyoyozi, lakini uko chini ya mti pale. Ulianza Betheli na washirika ulianza nao, Mungu awabariki. Kama wangapi mlianza na baba mko chini ya mti? Mungu, kumbe kwako watu waaminifu hawajatoka. Na sio tulikuwepo tangu enzi za mti. Acha watu wabarikiwe. Mama kamanda huko hata kwenye mti hadi leo hamjaachana na baba, lakini mko kwenye mti, mnasikia raha, mnasikia amani. Mtu mwingine uwezi. Tunakaa chini ya mti tuzalishe Dar es Salaam. Ungekuwa mkoani uko wapi? Ndani ndani huko Dar es Salaam. Na tuweka chini ya mti, watu wanafurahi. Hiyo inaitwa kifungo. Jengo halijaletwa, lakini amani ya Kristo iko, na mwenye jengo ataleta baadaye, na manguzo yameanza. Pataanza kukaa na gorofa juu imekaa, na tutajia hapa. Jamani, haleluya, haleluya. Waliojua mtajenga watashangaa, maana Baba wa neema atawapa neema. Hamjui litaishaje, litaisha, na watu watasali, waliokimbia watarudi. Haleluya kwa Bwana aliye hai.
Tuachane na cha Mungu, tuangalie na kifungo kibaya kinachotusumbua duniani. Kifungo cha mbwa yule mwanadamu shetani. Kifungo cha kishetani. Uko tayari tushughulike nacho?
Amen.
Nacheza na huo muda, tutaenda vizuri. Namba 1, kifungo cha kishetani. Hichi kifungo cha kishetani chenyewe kina sifa chache. Kina sifa ya baba wao shetani mwenyewe. Si unajua? Asema mwivi aje ila aibe, achinje na kuharibu. Kinakuharibia mahusiano na Mungu. Kinakuharibia mahusiano na Mungu hichi kifungo. Kifungo chochote kinakutenga na madhabahu, hicho kinakuharibia mahusiano, ni cha shetani. Kifungo chochote kinakutenga na pasta wako ni cha shetani. Unasema sianzi kumwambia, una vitu unaanza kuficha. Haya ni mambo yangu, baba yangu asijue. Kwanza ni kinamhusu nini pasta? Ujue unaanza, hicho ni kifungo cha kishetani wewe bila kujua. Na uko kwa kanisa. Unasema acha, vingine ni siri yangu tu. Kwa nini nini vingine hivi ni vyangu? Kifungo kinakuja kuharibu. Hiki kina kazi yake ya kuharibu.
Si unajua ile ni Yohana 10:10, sitaki kuwapeleka kule, naweza kuwapeleka. Lakini nakuonesha kazi yake kubwa ni kuharibu mahusiano yako na Mungu, kuharibu mahusiano yako na watu. Nyie watu wa Mungu, baraka zetu zinatoka kwa Mungu, zinapitia kwa watu. Mimi hapa nyie mnanibariki, nikitoka hapa tena nafuturu hapa, nafuturu na supu moja tamu jana ile, afu sijamwambia mke wangu. Mbona sikuelewi? Umekuja uko fiti? Naambia niko fiti kweli. Kumbe nimepiga vitu vya maana pale juu. Na mimi natamani tumalize semina twende pale juu tulibariki. Isije kuwa nasifia kumbe leo hamna wazee ipo leo. Isije kuwa tunaendelea na maombi ya 24. Mama ipo haipo. Ile ndio maneno nitaka kusikia. Kifungo hichi kina kazi ya kuua. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Sasa tuachane na yale mambo yote, lakini mbali na hiyo, kifungo hiki kimebeba mateso ya muda mrefu sana yasiyo na mlango wa kutokea. Biblia inasema cha Mungu nitawafanyia mlango wa kutokea. Kifungo hiki hujui unatoka lini. Kama uko kwa kifungo namna ile, leo ni siku yako usianze kusherehekea kabisa, maana Mungu amekuona kwa jina la Yesu. Nasema Bwana amekuona kwa jina la Yesu. Nyie watu, naomba niongeleshe vifungo vya aina nne vya kishetani. Mko tayari? Mko tayari niseme haraka haraka? Mko tayari? Haya, tuende kidogo. Kifungo. Nimesema vifungo vya kishetani vimegawanyika katika sehemu kuu nne. Cha kwanza ni kifungo cha muda mrefu. A very long time. Cha muda mrefu. Unasema mwenzenu ni mwaka wa 20 sina raha kwenye ndoa. Mwenzenu tangu nimezaliwa mimi niko kwenye umaskini, kwenye mapito ya shida na mateso. Kwetu hakuna mwenye kuona raha. Sijawahi kula raha kwenye maisha yangu. Sijui maana ya raha. Sihubiri nikiwa nasikia raha, nikiwa kwamba nakung'ong'a. Yale nayahubiri nimepitia kwenye maisha yangu, naweza kukwambia. Unasema sijui raha. Wakati watu wanavaa wanasema hata wakivaa sijui kama kuna maana ya kuvaa. Ni muda mrefu kwenye shida na mateso yale. Unasema nimepanga mwaka wangu wa 27 niko Dar es Salaam. Nimepanga sana na huenda nikafia hapa. Kifungo cha muda mrefu. Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 7. Maandiko yanasema, na hapo palikuwa na mtu ambaye alikuwa hawezi, anateseka na ako na ugonjwa wa kuparalyze. Amekuwa hali hiyo kwa muda wa miaka 38.
Yasikia kwa jirani vile tunaongea kifungo cha muda mrefu. Sikia kwa jirani mama. Sikia kwa jirani babangu. Miaka 38 mtu anaumwa. Niseme nini? Nilikupeleka kitabu cha Marko sura yake ya 5 mstari wake wa 25 mpaka wa 30. Hapa kuna mwanamke anatokwa na damu. Leo mama, uko naumwa nini? Nasikia hasira kabisa. Tutaomba na mwanangu na baba. Tutaomba kifungo usiondoke nacho kwa jina la Yesu. Wewe ni ugonjwa wa siri, hujawahi share na mtu yoyote na umeteseka, una hata mume wako hujawahi mueleza vizuri. Mungu leo akutoe kwa kile kifungo. Leo Mungu akutoe kwenye hicho kifungo.
Nasema Mungu akutoe kwenye hicho kifungo. Ile damu ya Yesu, wale walichinja tu mbuzi na kondoo. Habari njema ni hata kama sadaka yako hauna, ile kuna damu ya mwana kondoo Yesu ali hai. Kuna damu ya Yesu inayonena mema. Naita damu ya Yesu inayoshinda jeuri ya Lucifer. Naisema damu ya Yesu inayofungua mafungo. Naisema damu ya Yesu yenye uweza na mamlaka. Naisema damu ya Yesu yenye nguvu dhidi ya uchawi. Naisema damu ya Yesu. Hiyo damu itakufungua leo. Hiyo damu itakuponya leo. Hiyo damu itakupa mwanzo mpya.
Kifungo cha muda mfupi. Ni hapa kuna maandiko Twende tu haraka, muda unaisha, nataka tukaombe. Hii ni ngoma ya kupasua leo. Tutakuacha unaomba, alafu tutakuita hapo kwa madhabahu. Uwe na hasira ya kutoka. Nasema uwe na hasira ya kutoka. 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 Mwenye ana hasira ya kutoka anaomba tofauti, anatoa tofauti, anaabudu tofauti. Nitafika baadaye pale, lakini kuna kifungo cha muda mfupi hapo, naomba nisikae. Kinaweza kuwa miaka 2, miaka 5. Wewe upo kwenye hiyo shida mwaka wa 7, ni bado kifungo cha muda mfupi. Unaambia tangu pressure imeanza huu ni mwaka wa 7. Hiyo ni kifungo ya muda mfupi, na Yesu leo anaenda kushughulikia. Sio Gregory wala Pastor Isaac wala Pastor Eze, ni kifungo hiyo. Yesu Mungu wako, Mungu wa hii madhabahu ya Bethel, Mungu aliye hai, Mungu wetu aliye hai hapa hapa anaenda kukushughulikia kwa jina la Yesu. Wewe ambia tu leo imetosha shetani. Waambie shetani leo imetosha. Waambie leo natoka kwa kila kifungo. Waambie hata kama ni jela natoka. Hata ulinifungia leo, aliondoka na funguo. Leo Yesu atabeba mageti yao. Ataondoka na mageti yao. Kuna wakati hatuhitaji funguo, tutabeba na makomeo yao. Jamani, haleluya.
Leo aliyekufungia hata hatuhitaji funguo. Tutabeba mlango mzima. Tutaondoka na Fatuma. Unajua Fatuma? Fatuma ni lile jiwe kubwa, alihitaji funguo, umeweka wapi? Wewe lala ndani, sisi tunakuja na Fatuma. Tunaambia Fatuma tunakufyatua ukafyatume. Fyatua milango yao. Sasa nikiita Fatuma ni ndogo, maana tunaongea damu ya Yesu ni zaidi ya Fatuma. Haleluya. Wewe unaomba kwa ubabe, unasema sadaka nitatoa, nitaomba, lakini na damu ya Yesu hapa, kiboko ya yote leo nitafyatua. Alikufungia ni kibibi ana mapengo, leo tutaota ati tutamuotesha meno. Tutamuotesha meno ya kulia nyama. Amen, amina. Haleluya. Namba 3 kunaitwa kifungo cha ndani. Ile ni mbaya sana, maana unakuwa ndani. Hii andika inaitwa kifungo ndani ya kifungo. Ukisikia kifungo cha ndani tunaita ni kifungo ndani ya kifungo. A yoke inside the yoke, a bondage inside the bondage. Unaona hii prison inside the prison. Yaani unafungwa ndani ya kifungo. Ile ni nini sasa unaongelesha? Hiyo tuna maana ya kwamba unaweza ukawa una vifungo zaidi ya 7. Yaani wewe una vifungo zaidi ya 7. Wewe umefungwa cha muda mrefu, una vya muda mfupi. Yaani wewe una mateso ya magonjwa, una gonjwa la pressure, una sukari, una figo inaanza osa, una madeni, una nuksi, unatakiwa kufa. Yaani una vifungo hata kueleza huwezi. Nyumbani wamekukataa, unasingiziwa wewe kila kitu wewe kibaya. Inaitwa kifungo cha ndani. Unasikiaga watu wanasema kama hujawahi kukutana na maisha, wewe muombe Mungu akusaidie. Anasema mwaka huu ni bora afadhali ya mwaka jana. Mwezi huu ni afadhali ya mwezi uliopita. Anasema na tofauti gani sasa na maiti? Usikia mtu anaongea yale maneno, si kwamba ni yuko ndani ya vifungo. Amefungwa ndani ya kufungwa. Hajawahi kulala maisha yake. Huenda kila anachofanya kina